Alafu kuna hii maneno ya youthful leaders ni muhimu. Hapa kwangu Nakuru, hapa Nakuru Town East constituency. Nimeona mimi bado sijaleta mvi, lakini imeanza kukuja kidogo. Lakini iko jamaa anazunguka hapa, sijui anasema alizaliwa, anasahau ajui Ronda iko Nakuru West, anasema mara, alafu anasema ako Langalanga mwisho. Sasa Langalanga mwisho iko mzee anatembea hapa na nywele nyeupe. Tunamwambia hivi huyu ndugu yangu ambaye anatembea na kuambia watu kule bungeni hakutaki mtu ya zaidi ya miaka 40 na kupanda juu. Huko hakutaki. Na nasema hivi kama mmoja ambaye ako na miaka 60 na niko bungeni. Kule kunataka vijana, rika ya kina Fadhili, rika ya kina Wakavura, rika ya vijana wengine. Hiyo bunge tunataka tuachie vijana. Na mimi nataka kusema hivi kwa sababu huyu mzee anakuja anadanganya watu hapa akizungukaga, mara ako sijui Dubai. Bwana, mimi hata sijawahi piga picha nikiwa Dubai. Mara sijui anakaa milimani, mara anapigwa akiwa sijui bedroom za kina nani. Tunamwambia atembee mashinani, awache matusi, akuja aombe wananchi kura. But I want to tell him that wewe tumekupa muda. Tumekupa muda. Umetembea, umejua Flamingo ni wapi, umeanza kujua pia Kivumbini ni wapi. Ukisikia Kivumbini Maduke, unauliza hapo ni wapi? Tumesha kuonyesha Maduke ni wapi. Tukikwambia pale Pangani kwa TM, baadhi tutakuonyesha. Ukienda Manyani usikie tena iko TM ingine. Ukienda kule Bondeni uulize Msalaba, umeonyeshwa hizo sehemu. Sasa at least umeanza kuzielewa elewa. Na tunashukuru sana ile hela kidogo umetuletea. Kidogo kulikuwa kumekauka, rasha rasha zako zilikuwa zinasaidia kuendelea, zilikuwa zinaendelea kuimarisha mtaa. Lakini saa hii tunakuambia hebu jipange. Tuko barabarani, tunakuja. Punguza matusi, punguza kiburi, punguza uhasama. Wacha kutisha watu ati vile uko na hela, hauna hela. Na ukabila, ati wewe umetoka Nyeri. Mimi nilitoka Nyeri, sijawahi waambia watu yangu. Na mimi napigiwa na Waluya, napigiwa na Wajaluo, napigiwa. Tunakuambia jitayarishe sasa. Tulikuacha ukajua na vijana, umeweza kujua nani utachukua, nani utachukua. Ile mabaki umetuachia, tutakukuta na hawa. Na tutakuambia saa hii tupunguze hasira, tupunguze kiburi, punguze ukabila, lakini nataka kuku advise kama utanisikia. Hiyo pesa yako kidogo ambayo uko naye, tafadhali wacha kuiharibu sasa. Kwa sababu hakuna mbunge wa miaka yako atafika bungeni. Hutachaguliwa. Hapa itachaguliwa. Mimi nasikia ukiambia Gen Z, Gen Z wachukue kura, alafu tena unawaambia wakuchague. Sasa Gen Z ukiwaambia hivyo ni kazi gani? Ni Gen Z waambie na uambie uondoke, wachia vijana wapambane katika uwanja huu wa MP na MCA. Sasa we kuja Senate, hapo ndio nyumba yetu na wewe. Tupumzikie pale ama gavana. Hiyo hapo ndio unafaa tutulie mimi na wewe. Sasa kuja hapo tuendelee na wewe. Tunakuambia mahali ulitoka, karibu. Na nimekuambia sina ubaya na wewe, hatutakuwa na ubaya na wewe, lakini sasa tunakuomba punguza hizo vitu nimekuambia. Anza kuuzia watu sera. Wacha kuja kuambia kama leo tumekutana na mama wazee. Wacha kwenda kungoja mtu saa zile amekuwa mgonjwa ndio unasema tutaenda kumtibu. Mkatie SHA, utakuwa umemuokolea pakubwa. Badala ya kutumia wacha kutuambia ati anakuja anatibu watu. Wewe hapana daktari. Tena unatuambia wewe ni akili mwenye akili. Tuambie kesi moja, one. I just want one ambaye uliwahi enda kotini ukashinda. Brian wetu aliletewa shida hapa na ulikuwa umeanza kupiga, mbona hatukukuona kotini? We just wanted you to be there. Tunaomba wale vijana wanashikwa kama vile Babu Owino anafanya, toa pro bono, enda uwasimamie bure. Mimi huwa niko na wakili, mimi am not a lawyer, sitaweza kwenda kusimamia, lakini niko na wakili ambaye tulisomesha na CDF ambaye anaitwa Paul Wanjiri, ambaye kwa makesi zote za vijana wetu za mtaani, wamama wamedhulumia wazee, yeye ndio huwa tunampatia. Wewe tuambie kesi moja ambaye uliwahi simama ukasema unasaidia, unasindaka ukituambia wewe ni wakili sijui na akili. Kwa hiyo unafikiria sisi hatuna akili? Na tena hiyo wakili peleka kotini. Sisi sasa ni mawakili.
Sisi ndio mawakili wa mtaa. Sisi ni mawakili wa siasa. Sisi ni mawakili wa kwenda kupiga kura. Wewe utazunguka, utazungushwa na watu yangu, utazungushwa, finally watarudi nyumbani. Tunamwambia hivi, hata kuku wa nyumbani anajua nyumbani atarudi wapi. Kwa hivyo wewe endelea tu, lakini hatutaki uondoke haraka kabla sijarudi. Endelea kuweka mtaa baridi kidogo. Hiyo mia yako na ulituambia ulianza kwanza na Nairobi, ukaenda ukanunulia watu chakula. Wewe nikuulize, unaninunulia chakula 3,500 nikule, alafu na mimi si ndege, mimi ni ndege, nitakuja kwa nest alafu nitapikia watoto? Siwezi. Kwa hivyo wacha unatuambia unapeleka ukawapeleka huko 3500, ukateremuka wadhao, ukateremuka so tano. Saa hii nasikiaga unatoaga so mbili, ikifika mahali 100, ikifika 50 umepenya. Hiyo 100 siku hizi ndio tunapatia watoto wetu. Kwa hivyo tunakuambia wacha kuzoesha watu wetu, lakini tunaendelea, si mbaya. Endelea kuleta hiyo kidogo inunue unga, kwa sababu sisi tuko barabarani na tunakuja na tutakutana na tutaambiana. Wakati siasa itakapoanza, wewe unajifanya wewe ndio ndume. Sitasema maneno ingine ningesema kwa sababu ya watoto wako hapa, lakini siku hiyo utavua yani ako na zote ama ni nani ako na nusu ama ni nani hana kabisa. Kwa hivyo itafika hiyo wakati na and now we want to tell you, I want to assure you, kwa Nakuru I'm not God, but I will tell you, kama vile ule mwenzetu anatuambiaga, at least mi najua wewe huwezi kuwa mbunge. That one I know. Hauwezi kuwa mbunge. Hauwezi. Hauwezi. That one I can tell you. Hauwezi kuwa mbunge. Sasa wewe kura yako ya Senate ni kuombe na mapema 2027 nitakuwa pale. Jina ni David Gikaria kama unijui vizuri, aka TM, walikuwa wananiita baba yao. Sasa wamenibadilisha. Sahi wananiita mzae. Sasa hiyo ndio majina. Wacha kwenda kusema ule mzee, ule MP, a a. Enda unirify kama mzae. Huyo ndio ambaye niko hapa. Na utatujua vizuri, utatujua kwa sababu tukuache hata hapa kwangu tembea. Nasikia umetembea tembea kidogo, umeloesha loesha, lakini unajua naye ile ni ile hii mvua ya Januari itakauka. Mvua ya kuanzia April hapo inakamu. Sasa hapo ujipange na sisi. Kwa hayo mengi na machache niseme asanteni sana. Asante sana ndugu yangu Fadhili na wale wengine pamoja na vijana wetu. Vijana wetu tawaomba kitu moja, tafadhalini. Vile nichukue nafasi hii vijana kuwarudishia shukrani that you never caused mayhem when these people came, right from where they started to the last point. Walikuwa nangoja vita, hatukuwapa, lakini mliangalia, hakuna maneno yoyote walituambia. Pia wakikuja siku nyingine wasikizeni, si namna hiyo? Na Bwana Matiang'i nakwambia ujichunge, hawa watu hawako pamoja na wewe. Wakisema MP wako wako wa Jubilee atolewe, wanamaanisha nini? Hata wewe lazima ujiangalie. Wewe Kalonzo, mnatembea nao, unaona alienda kule Kisii, anatukana mpaka Muhindi. Ati nyinyi wa Kisii wajinga mnachagua Muhindi. Muhindi ni Mkenya. Na wale wa Kisii wanajua ni kwa nini walimchagua pale. Ukienda kusema ati huyu ni Muhindi, sasa unasema Irene asichaguliwe, Gikaria, Madam Governor, sijui nani, Madam Governor nirudishie shukurani, walikutukana, lakini kwa hekima yako uka slow down. Asante kwa ile mchoro ulitoa ile. Unajua huyu jamaa mbeleni alikuwa hajui hata kuvaa, akafunzwa kuvaa vile alifunzwa kuvaa na watu ya State House alipokuwa pale, lakini sasa niliona umetoa cartoon moja na masikio ambayo wanasema wanasikiza ground. Bwana wewe mtu ya Kaongo ambaye sitaki kusema, nilisikia bwana nani akimuita Mr. Dorcas, sitaki kumuita hiyo kwa sababu mimi si mtu ya matusi. Tunataka tu kuambia ndugu yangu, kaa kama Matiang'i, he came here akazunguka town mzima, kitu alipreach, and that is why hata mimi baada ya Ruto pale mbele baada ya second term ya Ruto naweza mfikiria Matiang'i kwa sababu he preached one thing that I loved him most when he came to Nakuru, and he said, let there be peace. Do your election, let there be peace. Kuwe na nini? Amani. And I want to tell you, Bwana Matiang'i, ninakupenda kwa hiyo peke yake. Just continue preaching peace, na we ujichunge na hawa watu.
Hawakupeleki vizuri. Kuja upande huu tushikane. Tunajua what you are capable of, haujafika kiwango ya urais 2027, lakini huko mbele for preaching peace. I was here in 2007, I was here in 1997, I was here in 2002. I know what happened. And I want to say you, Bwana Matiang'i, asante kwa kuongea hiyo, kwa kuongea peace. Lakini hawa wengine hebu wachunguze. Wanaongeaga tu mambo ya vita, fitina, hakuna sera na mambo mengine. At least wewe ulisema ulichunga mitihani. At least ulituambia na tunashukuru kwa kuchunga mitihani. Lakini hapa sasa hakuna mitihani ya kuchunga. Hapa ni kura. Na kura ziko na style yake na bado hujafikia hapo. Mimi at least na Fadhili tunajua. Hujawahi chaguliwa mahali yote, Bwana Matiang'i. Kuchunga kura si rahisi. Inataka ujuzi. Inataka saa zingine hata unaambia mama aende pale akiwa ameweka kama mwenye mimba na kusema mimi sitoki hapa, niko na mimba nachunga kura ya mheshimiwa. Lakini akimaliza akiona Gikaria ameshinda, anaweka mimba chini na anasema haleluya. Hivyo ndio tunatakikana tuendelee kufanya. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you very much.